Unapokuwa kwenye mahusiano au unapokuwa na nia ya kuingia kwenye mahusiano, kuna mambo mengi sana ambayo unalazimika kujifunza kuhusiana na mwenza wako. Na moja ya maeneo ambayo unatakiwa kujifunza kuhusiana na mwenza wako ni eneo la mawasiliano. Eneo la mawasiliano. Naitwa Simon Sogodi, mimi ni kocha wa mahusiano. Naomba uweze kusubscribe katika chaneli yetu na uweze kugonga kengele ili usipitwe na video zitakazofuata. Jambo la kwanza ambalo unalazimika kujua kuhusiana na mwenza wako kwenye eneo la mawasiliano ni eneo la mfumo wa kupeana taarifa. Jua mnapokuwa katika mahusiano, mnatakiwa mtu aweze kujua nini kinaendelea kwako, jambo gani unatamani kulifanya, au inawezekana kwa wakati fulani huko unafanya kitu fulani, una dharura fulani, au pia mawasiliano au kupashana taarifa inaweza ikawa ni namna ya kuweza kuyajenga mahusiano yenu, kuweza kufahamiana zaidi, kuweza kujengana na kuulizana maswali mbalimbali. Sasa kuna watu ambao katika mifumo yao ya maisha wanatamani pengine muwasiliane kwa njia ya kuchat SMS. Lakini mtu mwingine hapendi kabisa masuala ya kuchati, anatamani pengine ukiwa na jambo lako uweze kumpigia simu. Lakini mtu mwingine hapendi SMS za kawaida, anatamani kama ni kuchati muweze kuchati WhatsApp pengine au Facebook au Instagram na maeneo mengine mengi. Lakini pia mtu mwingine anatamani muweze kuwasiliana kwa video call. Kwa kila mtu ana namna yake ya kuweza kuwasiliana. Na sijajua kama wewe unafahamu namna ambayo mwenza wako anatamani kuwasiliana na wewe. Kama haufahamu, basi anza kujifunza ili uweze kujua. Lakini pia wewe mwenyewe kuna namna ambayo unapenda kuwasiliana. Niwahi kumwambia mwenza wako kwamba njia yangu ambayo natamani tuweze kuwasiliana ni hii. Kwa watu wengi badala yake wanaanza kulaumu, wanashindwa kuwasiliana, wanashindwa kukubaliana kwamba ni mfumo upi ambao tuweze kukubaliana katika mawasiliano. Lakini pamoja na kwamba mtakubaliana namna ya kuwasiliana, iwe ni SMS, iwe ni kupigiana simu, pia mnahitaji kujua ni muda gani mzuri wa kuweza kufanya mawasiliano. Wengine muda wao mzuri wa kufanya mawasiliano ni asubuhi, wengine mchana na wengine usiku, kulingana na mtu aina ya majukumu ambayo anayafanya yanaweza yakapelekea kuweza kupendelea ni muda upi zaidi ambao mnatakiwa kuwasiliana. Hivyo basi, nikusii nikuombe, kama upo kwenye mahusiano au kama una mpango wa kuingia kwenye mahusiano, iweke kwenye akili kwamba natakiwa kujifunza mwenza wangu anapenda tuwasiliane kwa namna gani. Hilo ni jambo kwanza. Lakini jambo la pili ni namna ya kipekee ya kuomba msamaha. Katika mawasiliano au katika mahusiano kuna wakati wa kukoseana. Kwa kila mmoja ana namna yake ambayo anaweza kuomba msamaha. Yawezekana ukikosewa au yawezekana wewe ukikosea, mara nyingi unapenda kusema neno samahani au naomba nisamehe. Lakini ukweli ni kwamba kuna wakati ambao pamoja na kwamba utasema kwamba samahani au utasema naomba unisamehe, bado mtu anaweza asikuelewe vizuri kama kile kitu ambacho pengine unamuomba msamaha ni kitu ambacho unakimaanisha. Kwa hiyo sasa kuna namna nyingi, au wakati mwingine mtu mwingine anaweza akawa anaomba msamaha pasipo kukwambia kwamba anaomba msamaha. Sasa ni njia gani hizo? Namna ya kwanza ya watu wengine kuomba msamaha ni njia ya kukuletea zawadi. Kuna aina fulani ya watu ambao wakikukosea kiukweli, kitu cha kwanza ambacho watakimbilia, atakununulia zawadi hasa ya kile kitu ambacho wewe unakipenda. Kwa hiyo usijali, wakati mwingine ukiona mwenza wako amekukwaza na baada tu amekimbilia kukuletea zawadi, usiwe na haraka ya kuanza kukimbilia kuzungumzia lile kosa. Badala yake unaweza ukaipokea kwanza na kumshukuru, alafu mpe muda kidogo. Huenda hiyo zawadi ikawa chanzo cha yeye kuzungumza kwamba kwa nini amekuletea zawadi, maana yake anajutia kile kitu ambacho amekifanya. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, kwa baadhi ya watu anapenda kukutoa out. Kwa kama pengine kuna shida fulani imetokea, yeye anapenda muweze kwenda eneo lingine pengine la utulivu zaidi, muweze kukaa na kuzungumza kuhusiana na kile kitu. Au wakati mwingine anakutoa tu out, asikwambie hata kama anataka aende akakuombe msamaha, lakini kile kitendo cha kukutoa out, kitendo cha kupeleka eneo pengine mnaenda kula chakula, kitendo cha kupeleka wewe kwenda kula chakula, anakwambia kwamba I'm sorry, nimekosea, samahani sana, naomba unisamehe. Kwa kama akikutoa out, usikimbilie moja kwa moja kuanza kumkumbusha yale makosa ambayo ameyafanya.
Bali anza kumpa nafasi ya yeye kuweza kutafuta namna ya kuweza kuzungumzia pengine jambo ambalo amekukosea. Usiwe na haraka, jitahidi kuwa na utulivu. Najua ni kweli amekukosea, lakini kama una mtu wa aina hii kwenye mahusiano, jitahidi sana kuweza kumpa utulivu kwanza kabla ya kuweza kushughulikia hilo jambo ambalo amekukosea. Kuna kundi lingine ambalo wao kiukweli kama akikosea wenyewe wanapenda kutoa fedha. Wapo watu wa namna hiyo, yaani akikosea yeye anachokimbilia, kwa sababu namna yake ya kujali pengine yeye anaona ni fedha, anaona ni fedha. Nitoe angalizo tu kwamba haina maana kila mtu ambaye anakupa fedha akikosea basi huyo mtu maana yake anakupenda. Hapana, kuna watu wengine anakukosea lakini anakupa fedha ili akunyamazishe. Sio kwamba ni kwa sababu anajutia makosa yake, hapana, ila anatumia fedha ni kama kukununua. Hivyo hivyo pia na zile mambo ya zawadi na yale mambo mengine ya kutoa out. Mtu mwingine anafanya hivyo kwa sababu tu anavyo, sio kwamba anajutia, ila anajua kwamba akikufanyia hivyo basi wewe utanyamaza. Siongelei watu wa namna hiyo. Naongelea ni watu ambao wanakuwa na majuto ya kweli ndani yao, na anapokupa fedha manake anamaanisha samahani, manake anafanya malipizi fulani, anafanya majuto kwamba nimekosea na sasa hebu chukua hii fedha, pengine nunua kitu chochote au tumia katika mazingira fulani ambayo wewe mwenyewe utakuwa unaona yanafaa. Lakini watu wengine akikukosea hawezi kukupa zawadi, hawezi kukupa fedha, hawezi kutoa out. Kuna kundi lingine ambalo akikukosea yeye anachokifanya anakuja kukusaidia kazi ambazo wewe unazifanya, hususan zile kazi ngumu ambazo zinakutesa. Kwa hiyo inawezekana kama hasa kwa mahusiano ambayo yamekuwa pengine ni wanandoa, utashangaa kama unapata shida labda kufua nguo. Siku hiyo unashangaa mtu anaweza akaamua akaja kukusaidia nguo, kufua nguo. Kwa mfano kama ni mwanamke pengine ndio huwa unafua nguo, unashangaa mume wako anakuja anakusaidia kufua nguo. Au kama kazi ambayo unashughulika nayo pengine ni kuosha vyombo, ni kupika, unashangaa anakuja anaanza kukusaidia kufanya, au mnafanya ile kazi kwa pamoja. Au hajawahi kusafisha nyumba, unashangaa siku hiyo anaanza kusafisha nyumba. Maanake ujue mtu huyu anaomba msamaha kwa namna, hata kama hajakwambia kwamba samahani, lakini anapofanya kile kitu ambacho wewe unafanya au anakusaidia kile kitu ambacho wewe umezoea kukifanya, basi ujue kwamba huyo mtu anakuomba msamaha na ujitahidi kuweza kumuelewa. Watu wengine pia, kundi lingine ambao lugha yao ya upendo tunasema ni physical touch, wanapenda kugusa. Kwa watu wa namna hiyo, basi kama pengine mnatembea njiani umemkwaza, pengine anaweza akakushika mkono, anatamani mtembee akiwa amekushika mkono. Kama ni mazingira fulani atatamani pengine akukumbatie. Kwa hiyo inategemeana na level ya mahusiano pia, lakini ni moja ya kitu ambacho kinaweza ikatokea kama mtu amekukosea. Na mtu wa aina hii akikosea, ni lazima atataka muonane tena, atataka muonane katika mazingira fulani ya faragha. Anataka kufanya hivyo kwa sababu anataka kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameumia, ni kwa namna gani ambavyo ameteseka. Katika eneo hili pia ni lazima kuwa makini, kwa sababu physical touch lazima iweze kuwa na mipaka kulingana na level ya mahusiano ambayo mahusiano hayo yameweza kufikiwa. Lakini kuna kundi lingine ambalo kiukweli hawa watu wenyewe tabia yao ni kukimbia makosa. Hili ni kundi lingine pia ambao namna yao ya kuomba msamaha ni kukimbia makosa. Sasa namna hii, kundi hili ni kundi la hatari kweli kweli, kwa sababu kundi hili huwa halikubali kabisa kwamba nimekosea. Wao kitu ambacho wataangalia zaidi, atatazama tu kwamba mimi hapa nikionekana kwamba nimekosea, nitaonekana pengine ni mnyonge, nitaonekana sifai. Kwa hiyo chochote utakachomwambia atakukatalia, na mara nyingi sana anakugeuzia kibao. Kwa unaweza ukashangaa hata kama wewe ndiye ambaye alikukosea, unashangaa kwamba wewe ndio utaonekana umekosea. Kwa hiyo ni kundi lingine pia, na kama upo kwenye mahusiano na mtu aina hii, basi unatakiwa uweze kujua, ikiwezekana uwe na uwezo wa kumsamehe hata pasipo yeye kuweza kuomba msamaha. Hilo ni eneo la pili ambalo unapaswa kujua kuhusiana na eneo la mawasiliano kwa mwenza wako. Nimesema eneo la kwanza ni eneo la mfumo wa kupeana taarifa, na eneo la pili ni namna ya mwenza wako kuomba msamaha. Nimeeleza pointi kadhaa. Jambo la tatu ambalo nitakwenda kuliongelea ni kusema kwamba kuweza kusoma mabadiliko ya vipaumbele. Watu wengi sana, na ninafanya counseling nyingi sana za watu wengi ambao wanalalamika, mbona mwenza wangu amebadilika, mbona ratiba za mwenza wangu zimebadilika. Ukweli ni kwamba Maisha hayawezi kubaki vile vile. Kama ambavyo ulikuwa mtoto unakuwa, mambo mengi yanabadilika. Vivyo hivyo katika maisha ya mahusiano, mara nyingi watu vipaumbele vinabadilika. Lakini si watu wengi sana wana uwezo wa kuweza kuzungumza ni kitu gani ambacho kinawasibu kwa wakati husika na kuweza kuwasiliana na upande wa pili kwamba kwa wakati huu nina mabadiliko fulani na huenda katika vipaumbele vyangu nimebadilisha, sasa nahitaji kuweza kwenda katika namna fulani. Si watu wengi wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa ni moja ya kazi yako kuweza kutambua mwenza wangu kwa sasa hivi vipaumbele vyake ni vitu gani. Kwa anza kujua mfumo wake wa ratiba kama kuna mabadiliko. Anza kujua mahitaji yake pia. Pengine mahitaji ya miaka 5 iliyopita kwenye mahusiano yenu sio sawa na mahitaji ya miaka 10 ijayo kwenye mahusiano yenu. Kwa usije ukawa tu unasema amebadilika, amebadilika, umuelewi au umuelewi. Inawezekana pia akawa ni dhaifu katika eneo la kuwasilisha. Kwa ndo maana ni namna nzuri pia katika mahusiano kuweza kuona kwamba ni kufanya observation na kugundua kwamba kuna kitu fulani ambacho kimebadilika kwa mwenza wangu na kuweza kujua kwamba unachukua hatua gani kwa wakati husika. Unaweza ukafikiria, je, nitafanyaje kocha? Unajiuliza, kocha, nitafanyaje kama mtu anafanya hayo mabadiliko lakini wengine vipaumbele vyake vimebadilika lakini mimi sielewi. Njia mojawapo ya kuweza kujua kwamba mwenza wako vipaumbele vyake vinabadilika ni moja ya namna ambavyo analalamika. Chunguza ni vitu gani ambavyo mwenza wako analalamika. Inawezekana kwa zamani alikuwa alalamiki kuhusiana na hayo maswala, lakini kwa wakati huu analalamika sana kuhusiana na jambo fulani. Kwa ukiona mwenza wako analalamika sana kuhusiana na hilo swala, ujue moja kwa moja kwamba vipaumbele inawezekana vinabadilika, na kama anakulalamikia, inawezekana hicho kitu ambacho analalamika basi anatamani wewe uweze kukifanya. Kama anahitaji hicho kitu uweze kukifanya na kipo ndani ya uwezo wako na haumkosei Mungu wako, basi ni budi basi huna budi ukaweza kwenda kufanya hicho kitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mahusiano yenu yanadumu. Kwa hiyo kiukweli mambo yanabadilika na usiishie kusema kwamba siku hizi amebadilika. Jifunze kuendana na wakati wake, jifunze kuendana na mabadiliko ambayo anayapata kwenye maisha yake. Jambo la nne tunasema ni namna yake ya kuhusiana na watu wengine. Katika kipengele cha mawasiliano na mwenza wako, kiukweli ukiangalia namna ambavyo anazungumza na watu wengine, ukiangalia namna ambavyo anatengeneza uhusiano na watu wengine, inaweza kukusaidia sana kujua huyo mtu uweze kushughulika naye vipi. Kuna aina ya watu namna ambavyo hata anahusiana na wazazi wake unaweza ukajua. Kuna watu ambao mahusiano yao hata na wazazi yamekaa kibabe. Yaani inawezekana kabisa yeye kumtukana mzazi wake haoni shida, kumwambia neno lolote mzazi wake haoni shida. Kwa hiyo inawezekana ambayo anawapata wazazi wake na wewe akakupata. Kwa kama kwa wazazi wake anawaheshimu, kama ni mpole, unashangaa pia kwako anaweza akawa ni mpole. Namna ambavyo anachukuliana na marafiki zake, namna ambavyo akikosewa anafanya. Hii ni kitu muhimu sana. Namna akikosewa, kuna kitu fulani, kuna wakati mtu anakosewa, sio na wewe, siongelei na wewe, akikosewa na watu wengine huwa anafanya nini? Kwa kama akikosewa na watu wengine huwa anakasirika, anaanza kutukana ovyo. Jua kwamba huyo mtu kuna kitu fulani anacho juu ya makasiriko. Maanake na wewe inatakiwa uweze kujiandaa kisaikolojia na kujua ni kwa namna gani unaweza kushughulika naye endapo ikitokea ameukasirikia wewe. Kwa wakati mwingine, namna mojawapo ya kupima kiwango cha mawasiliano, kiwango cha kumudu hisia cha mwenza wako ni namna ambavyo anahusiana na watu wengine, iwe ni wazazi, iwe ni ndugu, iwe ni marafiki na watu wengine wote ambao wanamzunguka, kama ni kazini na kadhalika. Utajua kwamba huyu mtu ni mpole, utajua kama mtu ni mkali, utajua kama mtu ana hasira za karibu, utajua kama huyu mtu muda wote anapenda kukaa peke yake au anapenda kukusanyika na watu wengine. Utaweza kujua kupitia masuala haya. Umejifunza kitu? Naitwa Simon Sogodi, ni kocha wa uhusiano. Usiache kufuatilia series ya vipindi vingine vingi vinavyofuata kama hivi. Usiache, usiache, usiache kunifuatilia. Karibu sana.